Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyengeta Simfukwe. Mbunge wa jimbo la Ileje Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, ambaye pia ni naibu waziri wa ujenzi, amechangia shilingi 1,200,000 katika ujenzi wa zahanati ya Lusalala wakati wa ziara ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika vijiji mbalimbali vya jimbo la Ileje. Pamoja na mambo mengine, Kasekenya amesema changamoto zingine kama barabara ya Sange Lusalala, upungufu wa walimu na umeme, tayari serikali inashughulikia changamoto hizo.
Sasa tukubaliane, mganga mkuu, nadhani umeona hitaji kubwa la wana Lusalala tu ni zahanati, na niwapongeze, zahanati imejengwa iko vizuri. Nilikuwa nauliza milango, anasema ipo, ni kuweka tu, hiki ni kuweka tu, hiki ni kuweka tu. Mimi nadhani ulivyowaambia muda ni mfupi, lakini kwa uhitaji wao na wale kazi waliofanya, na hakika hiyo kazi wataikamilisha. Sasa hata mimi nilipofika nikasema hawa wananchi walikuwa wanachangia 10,000 10,000 kila mwananchi, wamefikisha, wamejenga, wamekamilisha, lakini bado kuna changamoto, si bado mna madeni, mna nini. Sasa nikasema sasa mimi naondokaje hapa kwa mapokezi haya? Tunaweza ukafanya kitu ambacho huna uwezo nacho. Lakini na mimi nikasema kama mwana Lusalala, ni kweli pia hela zangu za jimbo zilikuja hapa, hiyo milioni 3 na kitu, na leo kwa kuwa pia nimefika na tunaanza na changamoto zipo bado, kasoma kwenye risala wamekwenda, na mimi nikasema hapa sasa lazima na mimi niwe mwana Lusalala, mimi nichangie. Na kwa maana hiyo nimeambiwa kuna deni la 1,200,000 ambazo tayari imeshafanyika, wafundi nani hawajafanya. Mimi nikasema kwa kufika na mapokezi haya, mimi nitamwomba tu nimkabidhi mwenyekiti wa kijiji hiyo 1,200,000, tuachane nalo hilo swala. Kwa hiyo moja, niwashukuru kwanza, sisi wataalamu wanajua kwamba unaweza ukaona mganga mkuu na mkurugenzi, nadhani unaweza ukaona ni kwa kiasi gani hilo ndio hitaji lao kubwa. Kwa hiyo tulichokiahidi hapa mimi nitakisimamia.
Kubaliana kwa pamoja hivyo vitu vikikamilika ndani ya wiki moja, kwa tarehe 1 kituo kifunguliwe kianze kutoa huduma za afya. Kwa bahati nzuri tayari tushamletea mtaalamu, tuna daktari ambaye ni mfawidhi yupo tayari na serikali ishampanga. Kwa tunachokitaka tu ile jengo likamilike, nyumba ya mtumishi ikamilike, pamoja na miundombinu mingine, ili tuwaletee dawa na zenyewe zipo tayari. Dawa na vifaa tiba vije, tuanze kufanya kazi ya kutibu wagonjwa. Ile tunapoanza kufungua kuna huduma ambazo hazitakuwepo. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya huduma ya OPD ambayo ni magonjwa ya dharura, pamoja na huduma kupima ujauzito pamoja na watoto. Ila huduma ya kujifungua haijakamilika kwa sababu kuna vitu havijafanyaje, havipo. Hatuna placenta pit, hatuna incinerator. Kwa hiyo ukaruhusu kujifungua kwenye kituo chetu. Ila nawapongeza sana, mmefanya kazi kubwa kuweza kujenga kituo na kuweza kufikia hapo hatua ambayo umefikia. Kwa hiyo hongereni sana.
Shindwa nianzie wapi kusema, nimalizie wapi kusema ili niweze kumaliza salama mkutano huu. Naomba Mungu anisaidie sana. Binafsi kwa niaba ya wananchi, Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, napenda kukushukuru kwa ajili ya haya ambayo yamekwenda kutokea kwa wakati huu mbele ya watu wako, wananchi wa kijiji cha Lusalala. Kwa namna nyingine, ndani ya moyo wa mwanadamu kujua ni ngumu na kufahamu ni ngumu, lakini wanasema kila kitu ni matendo, na kwa matendo uliyoyaonyesha mbele ya wananchi hawa, ninaamini kabisa kwamba umefanya kitu chema, hata Mungu ni shahidi. Kwa kweli ninakushukuru sana, asante sana.
Kama wazee wangu walivyokwenda kusema, ninaamini kungekuwa na namna yoyote ile, nafikiri kupitia mkutano huu uamini kabisa kwamba wewe ni mtu sahihi kwa kata ya Sange, kwa wananchi wa kijiji cha Lusalala, pia kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na mimi nimepitia Chama cha Mapinduzi na wana Lusalala wanakipenda Chama cha Mapinduzi ambacho kwa muda mfupi nafikiri watakuona kwa ajili ya kupeperusha Chama cha Mapinduzi. Na karibuni tena Lusalala.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.